Moja kati ya matukio yaliyokuwa yamechukua nafasi kubwa ya Watanzania ambao ni wawili kuchuana kwa vikubwa zaidi. Hapa ninawazungumzia Twaha Kiduku na Hassani Mwakinyo. Twaha Kiduku kutoka pale Morogoro mji kasoro bahari, lakini pia namzungumzia Hassani Mwakinyo kutoka pale Tanga. Unaambiwa hawa ni Watanzania ambao wanatamani wakutane na kuchuana, hatari sana.
Pewa.
Ni show show.
Shokari baba.
Eh? Watazamaji wa Rungu TV wanatamani kufahamu mambo mengi sana kutoka kwako. Natamani kufahamu ile list yako kwamba una mechi lini na inakuwaje. Karibu.
Kwa mimi kwanza, kwa mwaka jana ambao uliopita, mwaka 2025, nilikuwa nimerelax kidogo sawa, lakini nikasema kazi kazi nitaanza mwaka huu inshallah. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeingia salama mwaka 2026. Umeona bwana, na nachopenda kuambia Tanzania tukae tayari, kwa sababu naamini Mungu akiweka pesi yake siku mwezi wa 3 panapo majaliwa pana umana. Kwa hiyo naliamsha dude. Nakuja kuonyesha ukubwa. Yes.
Mwezi wa tatu panaumana, pengine viwanja gani na inakuwaje? Karibu. Ni nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania?
Ni ndani ya Tanzania ila ni mtu wa nje, lakini pia taarifa rasmi mambo yakishakamilika pamoja na promoter, basi watu wote tutatangaziwa, mjue pambano litafanyika mkoa gani na tarehe ngapi na sehemu gani pia. Yes.
Promoter Semunyo, andiko lake linazungumzia kwamba ameposti Instagram andiko lake na amezungumzia, ameweka picha pale ya Mwakinyo na wewe pia ya kwako, na amezungumzia kwamba Mwakinyo pambano lake tayari ameshapasha, bado Twaha Kiduku, hawa wote lazima wapashe ndipo waweze kukutana. Kwako wewe hilo ndio pambano ambalo la mwezi wa tatu ni dogo kwako, linalofuata ni la Mwakinyo au inakuwaje?
Hilo mimi kama alivyosema promoter na Pasha, lakini pia tutamsikilizia mtu Fidenge kama akikubali basi inshallah, kwa sababu mimi najua hawezaki kukubali, ila ni mambo ya mtandaoni tu, chamba chambana, maneno maneno, ujinga ujinga, ila mwisho wa siku najua hawezi kukubali. Sijui kama atakubali. Kwa hiyo tusikilizie, ila mimi kwa nataka mimi nipashe, acha nipashe, alafu tuwasikilizie.
Kwa hivi karibuni Mwakinyo amekuwa kimya na wewe pia kuna ukimya fulani. Ni haya maneno yanayoonekana kwenye mitandao ya kijamii, kuna mashabiki wana wapush au ni nyinyi wenyewe kweli hii vita mmeamua kuianzisha?
Hapana, ni sisi wenyewe, kwa sababu ni sisi wenyewe, hakuna mtu ambaye ametusukuma. Yeah.
Lakini kipindi cha nyuma mlikuwa marafiki kweli kweli.
Hapana, hatukuwa hivyo.
Tumeona picha kadhaa zimetembea kwenye mitandao ya kijamii.
Tulishow love tu, lakini sio kama tulikuwa mabesti ama nini, hapana.
Urafiki wenu wa kushora ulianzia wapi?
Nilikuwa siku ya pambano ya yeye kucheza na bondia moja tu sita na MP, mimi kucheza na South Africa alikuwa anaitwa France Mabulu. Kwa hiyo tukakutana katika fight moja, kwa hiyo tukashow love. Yeah.
Na ulichukua muda gani hiyo talk show live, ulichukua muda gani?
Mpaka baada ya fight kuisha, kila mmoja akaendelea na mitikasi yake.
Kwenye muda ambao mlikuwa pamoja, mlijadili kitu gani hasa kwenye muda ambao, kwenye dakika ambazo mlizokuwa mmeshora, mlijadili kitu gani cha msingi kuhusu taifa lenu la Tanzania upande wa masumbwi?
Hakuna vyovyote, story story tu za kawaida kawaida, yani kama kukutana hiyo na washikaji nini hivyo yani. Yeah, hakuna story story zingine wala nini. Yes.
Na sasa baada ya hapo dakika zilizofuata na zikaisha kwa kushora ugomvi ulianzia wapi?
Ugomvi kila siku na uongea. Hii hata nikiongea ni zaidi ya mara 30 sio 40.
Watazamaji wa Rungu TV wanatamani kufahamu kutoka kwako.
Kwamba ile siku ambayo ya fight ambayo tulikuwa tunacheza mimi na yeye, aliniomba tu, bwana, naomba bwana, ukimaliza fight hii naomba unipigie Dula Mbabe. Nikamwambia kwamba Mungu akinijalia nikicheza vizuri, nikifanya vizuri, basi naamini nitamtangazia vita. Kwa hiyo niombe tu Mungu nifanye vizuri. Nilipopata fight kweli nikamtangazia vita bwana Dula Mbabe. Dula Mbabe akakubali. Mwisho wa siku naye promoter akatokea. Tupo katika maandalizi, Mwisho wa siku nani huyo Mtufudenge bwana akaja akaenda Dar es Salaam akamwona Dula anafanya mazoezi mazito, akaona kwamba labda mimi naweza nikapoteza. Kwa hiyo mwisho wa siku akamwambia Dula, bwana nipigie Mwakinyo, nipigie Kiduku. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakaja kuniambia na maneno, nikasema kumbe basi huyu mnafiki. Nikasema kama mnafiki huyu basi subiri nimtangazie vita, kwa sababu najua hawezi kukubali, lakini nitamtangazia tu basi. Kwa mwisho wa siku nikamtangazia vita, lakini najua hawezi kukubali kwa sababu najua ananiogopa. Kwa hiyo